Mpaka nilienda hospitali nikaona watu wanaokoka, nikamwambia wewe Mungu kama hii. Mzee mwingine alikuwa mnono, wakati alikuwa mnono alikuwa ananiuliza maswali akiwa na kamuti ya kutoa nyama kwa meno. Ananiuliza Fadhita, alikuwa ananiita Fadhita. Fadhita, ulisoma mpaka wapi? Ulipita subject gani? Najaribu kumhubiria na niambia hii kisomo yenu ya umaskini, hamuna kitu, viatu hamuna. Ninakuja kuokoka nikuche kama nyinyi. Siku moja akagojeka. Kagojeka mpaka kwa kitanda, mpaka akisikia harufu anasema msilete harufu ya chakula. Amekonda hivi. Ndio anatumana niitwe. Nikaitwa, nikakuja nikamwona, nikamwambia ni wewe? Akaniambia ni mimi. Akaniambia ile maneno ulikuwa unanipa ya Yesu Kristo mwana wa Mungu nipe tena. Mpaka niliomba kwanza, Bwana Yesu, kama ni mimi huyo singeingia ndani yake, lakini kwa sababu wewe ndiyo Mungu nitamhubiria. Nilimhubiria na akaanza kulia, akasema nimemuona Bwana. Hata sikucheka naye mimi, nilisema Yesu na wewe, na wewe ni mzuri, umeingia ndani ya huyu mtu. Alafu hata hakukaa, yani anapea Yesu mwili wakati hata kikombe hashiki, anajaribu kushika hivi, mkono inafanya hivi. Tedi anamwambia chukua mwili Yesu, chukua. Na Yesu anachukua. Na wakati mwili ilikuwa inatolewa na kamuti hapa, Yesu hakupewa.